Ya haki za binadamu wanajaribu kuingilia kati kwamba bwana, kwa kesi yake jinsi ilivyo itakiwa kufanyike moja mbili tatu. Kwa nini mpaka leo kesi inacheleweshwa? Inawezekana?
Wewe unabashiri sasa. Unasema inawezekana na wewe unabashiri.
Sawa.
Ninachokisema mimi kwamba wote waliokuwa kwenye magereza, watuhumiwa wote waliokuwa kwenye taifa hili, binadamu ni Lissu peke yake? Mpaka hizi haki za binadamu zimwangalie Lissu tu peke yake?
Wote binadamu, wote binadamu.
Wote ni binadamu, si ndio?
Naam.
Sasa kwa nini imekuwa hawa watu wanatoka nchi jirani kuja hapa kupaza sauti kwamba haki za binadamu zinakiukwa, haki za binadamu zinakiukwa, ilhali Tanzania wako binadamu wengi wanaotuhumiwa na makosa mbalimbali. Sasa hawa kwa nini waje na binadamu mmoja tu?
Sawa sawa.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo hapa ndio ninachokisema mimi, kuna matumizi mabaya ya ili neno haki za binadamu.
Haki za binadamu, za binadamu.
Tundu Lissu anatuhumiwa, na ni kawaida katika taifa letu. Ukituhumiwa wewe, nikituhumiwa mimi, akituhumiwa mwingine, atakamatwa, atafikishwa kituo cha polisi, atahojiwa, atapandishwa mahakamani.
Atapelekwa mahakamani, sheria itafuata mkondo wake, mkondo wake.
Kwa ukubwa wa sheria itafuata mkondo wake.
Sawa sawa.
Na si ndio tumefanya hivyo. Lissu yuko mahakamani, jambo lake liko mahakamani, anakaa mahabusu kwa sababu tu kosa lake halina dhamana, si ndio hivyo?
Kesi ya uhaini haina udhamana,
Haina dhamana, ndio maana yuko kule. Kwa hiyo mahakamani ni sehemu ya kutafsiri sheria.
sheria.
Tusubiri kama tunavyosubiri kama tulivyokuwa na subira kwa binadamu wengine.
Sawa sawa.
Hii si haki za binadamu. Kama tunavyosubiri kwa binadamu wengine ambao wako mahabusu wakiwa na tuhuma mbalimbali. Kwa hiyo tusubiri mahakama itafasiri. Mahakama ikiona Lissu hana kosa, itamwachia.
Sawa sawa.
Sasa hakuna haja hapa wala hakuna sababu ya kutengeneza miemko, kutia pressure, kufanya vitu ambavyo visivyokuwa na maana.
Visivyokuwa na maana.
Wala maana sisi tunaheshimu, tunasema ile ni mahakama, ule ni muhimili, hatuingilii.
Sawa sawa. Huru, mahakama huru na ya haki. Sawa
Sasa tunavyo sasa, kwa sababu kakamatwa Lissu, basi ndio haki za binadamu zinaipushi mahakama, huyu anasema, huyu anasema. Matumizi mabaya ya neno haki za binadamu.
sawa sawa, mpenzi mtazamaji wa Stein TV, sawa, tutarudi tena, tuende mapumziko kidogo, turudi kwa ajili ya kuendelea na haya ambayo tumekuandalia katika kipindi chako pendwa kabisa cha Tanzania Yetu.